Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Migoli, Iringa, Tanzania, how you doing? Najua mko fresh, mnanipata vilivyo. Hii inaitwa Thamani bwana. Monday to Friday, na nikikwambia thamani nakuwa namaanisha maisha yetu ya kila siku. Maisha yetu ya kila siku leo yametupeleka mpaka Migoli, Iringa, Tanzania. Migoli bwana, kuna kitu kimetokea, kuna muda naweza nikasema sijui ni mwisho wa dunia au tunahitaji faraja tena. I keep telling you, inawezekana tunahitaji faraja au tunahitaji mtu atufariji. Faraja tunapata wapi? Mfariji anatoka wapi? Migoli bwana, wanaume wanakimbia familia, mshikaji wangu. Unaona watoto wote hawa. Hawa watoto wote wamekimbiwa hawa wote, yani baba zao wamekimbiwa, wameacha wanawake. What's wrong Migoli? Migoli tatizo ni nini? Watoto wote wako wapi? Waambie waje. Fili? Fili unavolinga Fili? Kwani unanilingia hivi jamani? Kaa hapa. Niko na of course Migoli ni familia nyingi sana, wanaume wamekimbia, wameacha watoto, lakini nimepata familia mbili tu. Hizi familia mbili zitatufundisha wanaume ni jinsi gani tunatakiwa kuishi na wake zetu. Mama, habari yako?
Salama.
Angalia kamera kule, acha uoga basi, unavyotetemeka sasa. Kaa hapa mama, kaa fresh, kuwa kawaida kabisa. Angalia pale kusudi upige story. Umesema unaitwa nani mama?
Naitwa Ana.
Ana salama.
Salama.
Ana, unamwonea aibu Edo au stress za kukimbiwa na mme wako? Au vyote viwili?
Vyote viwili tu.
Unamwonea aibu Edo na stress za kukimbiwa na mume wako. Edo, umewahi kumsikia siku moja Ana?
Mi namsikiaga tu anaongea.
Kweli?
Kweli.
Uliwahi kutegemea hata siku moja Edo atakuja nyumbani kwako?
Ah, sijawahi.
Vipi leo umeshtuka eh?
Nimeshtuka eh.
Ana, umevaa gauni dakika 80, uoga au ulikuwa unatufukuza?
Hapana.
Ana, una watoto wangapi mamangu?
Nina watoto watano.
Watoto watano.
Eh.
Wote kwa mwanaume mmoja?
Kwa mwanamume mmoja wanne.
Aha, kwa mwanaume mmoja wanne.
Eh.
Wa mwisho ina maana baba yake ni mwingine au?
Wa mwisho huyu basi tu nilivyoona sasa mwenzangu ndo kaniacha.
Ah, ulipata mtu mwingine.
Ndo nimezaa kadogo.
Nimekuelewa. Kihistoria, Ana ni mwenyeji wa wapi? Amezaliwa wapi, mwaka gani?
Mi ni mwenyeji wa Songea. Nimezaliwa 82.
Nakusikiliza Ana.
Nimezaliwa 82 Songea.
Songea. Ulimaliza Songea ukaa. Ana ni mtoto wangapi kwenye familia ya wazazi wao?
Wa kwanza.
Maisha yalikuwaje baada ya Ana kumaliza darasa la saba? Nataka Ana anisimulie kidogo tu maisha yake. La saba ulimaliza mwaka gani?
99.
Ulivyomaliza ulienda wapi kufanya nini?
Nilipomaliza nikawa tu ni mtoto wa nyumbani.
Kwa baba na mama. Baba na mama walikuwa wanafanyaga nini zamani?
Baba na mama walikuwa wakulima tu.
Kwa hiyo ukawa unawasaidia.
Nilikuwa nawasaidia.
Aya, nipitishe, umewasaidia wazazi mpaka lini? Nini kilifuata Ana?
Niliwasaidia wazazi mpaka nilivyoanza kujua maisha yangu. Baadaye nikaondoka, nikaenda Liuli, nikakaa, nikapata mchumba, nikaolewa. Nilivyoolewa nikakaa kama mwaka, nikarudishwa, akasema anajaza choo azae.
Naomba utulie kwanza. Usinipeleke haraka haraka. Watu wanafukuzanaga kirahisi hivyo. Ulimpataje yule bwana kule Liuli?
Alifika kunioa nyumbani.
Ah, alikuja mwenyewe, mkapendana, ikapigwa ndoa matata kabisa.
Hatukufunga ndoa.
Ah, ilikuwa ndio tunaanza sasa kuyaweka mambo sawa. Mwaka mmoja. Nini kilitokea ndani ya nyumba ukaonekana unajaza choo? Nini kilitokea?
Sikubahatika kupata mimba. Nikarudishwa.
Ulikuwa anyway, nifundishe kitu kimoja Ana. Mimi sijaoa bana, sijuagi mambo ya ndoa. Hivi kwenye ndani ya familia tunajuaje kama tatizo ni la Ana au la Edo?
Hiyo ilikuwa ni vigumu kwa sababu hata mwenzangu nilimkuta hana familia.
Yaani umenielewa ninacholalamika? Kwa nini anafukuzwa Ana wakati hatujui kama kuna tatizo kwa mwanaume? Kwani si hata mwanaume anaweza kuwa na tatizo Ana?
Hata mwanaume anakuwa na tatizo, lakini najua nyinyi wanaume ni mnakuwa ni wajanja, mnaona sisi tuna matatizo, kumbe hata nyinyi wenyewe mnakuwa mna matatizo hayo.
Sasa tuanzie hapa. Mume wako kwa nini alikufukuza? Mlikaa mkajadiliana kwamba mume wangu unaweza ukawa wewe? Sijui unajaribu kunielewa.
Nikamwambia mbona unanifukuza we mwenzangu na mtoto yuko wapi? Akasema labda twende tuhangaike. Tukahangaika kwenye waganga ikashindikana.
Waganga walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanasema tu sijui njia imefanyeje, sijui wenyewe.
Unaweza usinielewe mtazamaji, msikilizaji, ana watoto watano alafu alishawahi kuachika eti hazai. Dunia unaielewa hii? Yaani dunia hii mimi kama sija, yaani kuna mtu alishawahi kumwacha huyu mama hazai. Alafu alikokuja na watoto hao, yani ana kijiji. Sema sasa hicho kijiji alikokipata jamaa kamkimbia. Ah, dunia sijawahi kuielewa hii. Mwaka mmoja ule akasema nimeshindwa, akakurudisha. Nilifikiri mtakaa kikao huku na huku myajenge. Ilishindikana Ana.
Ilishindikana, mamangu hakupenda kumind.
Ah, aliona kama dharau. Umeshaachwa Ana sasa, baada ya mwaka mmoja umerudi kwa mama. Nisimulie baada ya pale maisha yalivyoendelea.
Nikaendelea na biashara, nikaamua kubaki nyumbani, nikamwambia mama siolewi tena. Mama akaniambia nitakuhangaikia, kama Mungu atakusaidia utapata mimba huko hapa hapa nyumbani, tazalia tu hapa nyumbani.
Hivi Ana, ulikuwa unaamini kweli wewe huna kizazi au ulikuwa huamini?
Nilikuwa sijui kwa sasa sio dokta. Siwezi
Ila kwenye roho yako kuna kweli mimi sina uzazi au
ninaweza nikasema kusema sina uzazi kwa sababu sasa mdogo wangu alionifuata ndo alikuwa ameanza kupata mtoto.
mtoto? Ah, kwa hiyo ukawa unajisikia na wewe kidogo vibaya. Mama akasema atakuhangaikia. Alikuhangaikia?
Alinihangaikia, alimaliza mbuzi, lakini baadaye nikarudi. Mama akasema sasa basi tafuta mchumba mmoja. Nikasema sitaki mwanaume. Inaweza ikawa hivyo. Anasema jaribu. Baadaye ilikuwa michezo fulani hivyo wanaita miganda. Wakaja kucheza pale. Ndo nikampata mchumba akaja kuangalia ile michezo na babake. Sasa babake ndo alikuwa rafiki yake baba yetu. Baadaye ndo akamchukua ndo akafikia pale nyumbani. Sasa alivyoniona mimi akamwambia babake, baba nimempenda binti. Babake akaanza kuongea na wazazi. Wazazi wakaniita, nikasema sitaki kuolewa. Niache tu nikae nyumbani. Yule kijana akasema kwa nini hutaki yule baba? Nikamwambia alikuwa ni mtu mzima kidogo, alikuwa sio ni kijana. Akasema mimi nimempenda mimi mwenyewe hata kama azai. Mimi na watoto wawili wamenitosha hawa hawa. Kuna Joeli na Deus. Nikamwambia sitaki kuolewa. Baadaye akanibembeleza nikakubali. Nilivyokubali siku hiyo hiyo akalipa kila kitu. Tukaondoka Jumatatu.
Ana, kiukweli ulikuwa umeichukia ndoa au ulikuwa unaogopa utaambiwa uzai? Niambie ukweli.
Nilikuwa naogopa tena nitaambiwa tasa hivyo hivyo.
Mkaondoka, maisha yakaanza.
Maisha yakaanza.
Ilikuwaje kwenye maisha yetu? Nisimulie.
Mama alimuomba akasema nakuomba mwanangu, jaribu kumhangaikia mwanangu asije tena akatukana kama alikotukana alikotoka. Akasema mama nitajitahidi. Kweli akajitahidi, tukakaa kama miezi miwili. Mwezi wa tatu akanipeleka kunipima, wakaniambia ana mayai mengi lakini ana mafuta. Mayai yote yamefunikwa mafuta. Akasema sasa gharama yake inabidi kidonge kimoja 30,000 anywe. Mume wangu akatoa 90,000 akaninunulia vidonge vitatu.
Vitatu.
Nikanywa. Nilivyokunywa ndo nikaanza kwenda siku zangu siku 18.
Pale pale.
Nikaendelea kwa sababu nilikuwa naenda siku mbili, siku moja. Nikaenda siku 18. Tulivyoingia ndo nikapata mimba ya mtoto mmoja, ndio huyo Jose alimchukua.
Ah, huyo wa kwanza sasa.
Wa kwanza.
Okay. Kwa hiyo bwana brother aligalamia na akapambana, mtoto akapatikana. Nataka uniambie ulimfikiriaje yule mume wako aliyekuacha huna kizazi? Tuzungumze kidogo hapo.
Yupi?
Yule aliyekuacha huna kizazi, si umeliachwa huna kizazi. Leo hii umepata ujauzito. Nataka tumzungumzie yule bwana, ulijisikiaje baada ya kugundua sasa kumbe kizazi unacho Ana?
Mimi sikumfuatilia, sikutaka nikaachana naye.
Ukamwacha aende zake. Si unaniona mimi tasa wewe.
Kwa sababu siwezi nikamzungumzia, najua mpaka leo sijaelewa kama ana mtoto au hana mtoto, lakini naona mpaka leo nikiulizia wanasema ana mke. Sasa sijui ana matatizo gani.
Kwa hiyo mpaka leo hana mke, hana mtoto.
Atajua mwenyewe huko huko.
Ana kachefukwa huko. Ana nini kilifuata mara baada ya vile vidonge vitatu?
Baada ya vidonge vitatu nikakaa, ndo nilipopata mimba ya Jose. Nikamlea Jose. Sasa babake alikuwepo ni mfanyakazi wa Dar es Salaam, alikuwa kiwanda cha KTM vitenge. Akaniacha pale na mimba ya mwezi mmoja, akaniambia utabaki na wazazi, mimi nikabaki pale. Nilivyobaki pale nikakaa na wazazi wake mpaka nilivyojifungua. Nikazaa yule, nikalea yule mtoto hadi miaka 2 na miezi 5. Baba mtu akawa aje. Unaona? Tukakaa kaa, baadaye akapata likizo akaja.
Kwani alikuwa anakaa wapi baba mtu?
Mume wangu alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam.
Ah, kwa hiyo alikuwa dawa huko Songea.
Mimi niko Songea Ziwa Nyasa.
Maisha yalikuwa yanaenda fresh.
Kwanza niliolewa kwenye utajiri.
Aha. Kumbe ndo maana unalinga walikuwa vizuri eh.
Sana.
Nini ulikikuta kule maisha? Walikuwa wanafanya kazi gani kwani mumeo?
Mume wangu alikuwa kiwanda cha vitenge, alikuwa anatengeneza vitenge KTM.
KTM. Kwa hiyo uhakika maisha yalikuwepo.
Yalikuwepo, nilikuwa navaa kila design ya nguo, kila design ya kiatu.
Yaani kila unachokitaka ulikula.
Maana nilinenepa. Nilikuwa ni mnene, mpaka unaweza ukanichukia.
Sio ana huyu ninayemwona mimi hapa.
Hapana.
Ana kweli kweli. Maisha hayo yalienda kwa muda gani na kulikuwa kuna tatizo kati yake hamna?
Tatizo lake alivyoenda Dar es Salaam hakurudi haraka. Babake kila akimwambia bwana chukue mke wako, akasema baba, wafanyakazi wote bado tunakaa bweni moja, sijapanga chumba. Akakaa. Baadaye alirudi likizo. Alivyorudi likizo
Lakini yeye mlikuwa mnawasiliana vizuri wakati baba mkwe anamwambia hivyo kwamba labda anakusomesha na usijali huku bado tuko chumba moja hivyo, alikuwa anakusomesha.
tulikuwepo tunawasiliana kipindi hiki simu zilikuwa bado. Ilikuwa inatumika barua.
Ehe. Ah, okay. Anakwambia bwana tulia.
Tulia nakuja. Baadaye alivyokuja, so unajua tena hamu ya mume wangu, tukaingia nikawa sijachoma sindano, akanipa mimba.
Siku hiyo hiyo ya kwanza. Kweli ulimmisi we.
Alivyonipa mimba.